Kwa Waarabu, kwa manyumba za Waarabu. Let this one be a lesson. Huyu Mkenya amewekewa sumu na bosi wake. Bosi wake amemwekea sumu kwa chakula, amekula na hivyo ndo story yake imeisha. Guys, I want to tell you guys, wenye mko Gulf, be it Iraq, be it Lebanon, be it Kuwait, be it Oman, Saudia, Qatar, Dubai. In short, watu wenye wako Gulf. Let me tell you guys, hawa watu hawananga utu, wengi wao hawananga utu. So kama unajua umekosana na bosi wako, usikule chakula yenye amepika. Na kama nyinyi ni wale watu unajua mwelewanangi na bosi wako, pika, kama ni wewe unapika chakula, pika chakula chenye mnakula huo muda mmalize. Usibakisha ati uweke kesho mkuje kula, kitakuramba. Pika chakula yenye mtakula, kama ni lunch, mkule mmalize, alafu muende stori zingine. Na kama ni bosi wako amepika chakula na unajua muelewani na yeye, usikule chakula chake. Let them eat, wakimaliza wajipikie kachakula kako kenye unakula wewe peke yako. Hawa watu ni wanyama. Wengi wao hawananga utu. They are so inhuman, they are so wicked, they are so arrogant. Sijui nitatumia term gani moja kuwa describe. Hivyo ndo tumepoteza mtu mwingine, imagine. Hivyo ndio imekuwa na hivyo ndio ameenda. So guys, kwa hizi manyumba za Waarabu, chunganeni sana na wao. Kama unajua umekosana na wao, hata kama unajua tena umekosana na wao, achanga kutoka na hao watu kuenda kusafiri. More especially kusafiri nchi za nje. Kuna watu wenye huwa wanasafiri kwenda sijui ni mavacation, wanaenda outside. Kama uko Saudi mnatoka mnaenda kitu kama Kuwait, mnatoka mnaenda Qatar. Maybe ile time yenye wanaenda sijui ni vacation, wanatoka wanaenda na wao, na unajua muelewani, kitakuramba. Usikubali kuzungukana na hao watu kama unajua hamuelewani na wao. Ah, hii nimesikia vibaya. Sijui niliona hii video nikalia, sijui nilikuwa nalilia nini. Wakenya, jifunze kutokana na hiki kitendo. Kama unajua umekosana na bosi wako, achananga kuzurura na yeye. Kama unajua umekosana na bosi wako, achana kukula chakula yenye amepika yeye mwenyewe. Jipikie kale kako kenye utakula hiyo wakati iishi. Ama kama mnapika, usipike chakula kingi chenye kitabaki. Pika chakula chenye kitaisha. Juu huwezi jua kama umekosana na watu wataweza enda hata waiweke sumu kesho yako ukiamkia kwenda kukula hiyo chakula uende hivyo. So jihadhari sana guys na hizi manyumba za Waarabu. Hizi manyumba ziko na mambo mingi, yani ziko na visanga mingi. Na kama kwa hiyo nyumba yenye uko, kama kuna mahali umekatazwa usiingie, usiingie. Hawa watu yani mimi nashindwanga, wao wanakuanga na roho gani hii? Jueni hapa uko mbali na kwenu, uko mbali sana na kwenu. Uko mbali sana na kwenu. So wekanga boundaries kama unajua mwelewani na mabosi wako. Kama unajua mwelewani, kama unajua mmekosana, jua venye utacheza Kikenya, jua venye utacheza kiwewe. Watu wanakaa washenzi ama wanakaa wapumbavu ama nini? Wah, hata sijui niseme nini. Sijui niseme nini kabisa. Guys, so take this one from me. Jua vile utakaa kwa hiyo nyumba ya Mwarabu kama unajua umekosana na wao. Otherwise, sina mengi, nilikuja kuambia, nilikuja kuwa update, nilikuja kuambia mkuwe rada. Hizi manyumba si poa. Of course si Waarabu wote wanakaa wabaya, lakini Wengi wao they are so wicked, they are so inhuman. So jichunge sana kwa hizo manyumba. Otherwise, I love you so much, guys, and if you are watching me for the first time, kindly subscribe to my channel, hit that notification button for more updates, so that the moment I upload any new video, you'll be the first one to be notified. Otherwise, guys, I love you so much. Stay tuned. Bye until next time.